Ukiachana hiyo story bana, on to the next one. E news kubwa kuliko ni story inamuhusu Gaddafi, Country Boy, Country Wizzy. Anasema licha ya kufanya kazi na Konde Gang kwa muda wote huo haikuua moko. Naizungumzia moko ya Monio Central Zone pamoja na Country Boy. Anasema ni vile tu washikaji walikuwa mbali, umeona, kwa kufanya kazi kwa ukaribu zaidi ikawa ni issue fulani hivi nzito, si ndivyo eh? But so cool. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko.
Bwana ni aje?
Shwari ni aje?
Kama kaa.
Kama kaa.
Ayi.
Abu.
Bwana, miongoni mwa style ambazo watu wanazipenda, obviously mwenyewe nazikubali sana, ni zile swags nini unyamwezi. Kila siku tunakuja na kitu kipya. Jamani jamani, imeenda viral tukatolea mpaka ngoma. Idea ilikuwaje?
Ni vile ambavyo tunaweza kuwa mbunifu na kunapokuwa kuna kitu naweza nikakitengenezea kitu. So mimi ni mtu ambaye nimekuwa misemo mingi ambayo naweza kawa tunaitumia. Tunakuwa na code zetu. Kwa mfano msemo wa jamani jamani, msemo ambao watu wa Mbezi tunaelewana, ambao tunakaa Mbezi, unaelewa, beach side, Mbezi Beach. So ni msemo ambao tukikutana ndo kodi yetu, jamani jamani, yani jamani jamani. Kwa hiyo nikasema like this should be a song too, because hii vibe yenyewe ya jamani jamani na vitu vingi sana vya kuviongelea nikiwa kama msanii. So it was easier for me kutengeneza ngoma. Sema ambavyo Zelo Komesha. Zelo Komesha ilikuwa tu ni neno letu tu la mtaani wakati tuko Mikocheni.
Unakerwa sana na machawa wa Kigoma sana sana.
Sikelu, ila hao ndo mabingwa uchawa.
Jiji kama wamehamia nalo hivi.
Ya Kigoma noma sana. Umeona unajionea kuna mkoa na waziri wa Kigoma.
Bwana, mapokezi ya EP ya Father na album ya Yule Boy, yapi yalikuwa makubwa sana?
Yote ni makubwa kwa ila yanatofautiana. Nadhani ukubwa wa album unajulikana. Album ni kitu kikubwa, so ukiangalia namba za album ni kubwa sana.
Kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba kipindi album inatoka Country Boy ilikuwa kama uko peke yako, afu ikaenda viral, ni kama ilibasti sana. Lakini EP tulitoa kipindi ambapo tuko Konde Gang, haijabasti kama album. Ni nini kilikuwepo kwenye hapa? Ni nini ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwenye hiki?
Sidhani kama kuna cha kujifunza, lakini cha kujifunza labda tuendelee kufanya kitu kizuri, because mimi naamini kazi yangu ni nzuri, ila labda kuna namna ya mfumo ambao ulibadilika. Nadhani tu kwenye namna ya mfumo ambavyo kama ulivyosema mwanzoni nilivyokuwa mwenyewe na baadaye ikawa hivyo, so pengine labda kuna watu pengine walipungua, you never know, you understand. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa sababu, lakini kwangu mimi kama msanii still nilihakikisha nafanya kitu bora.
Tukisema kwamba Konde Gang iliua Moko, tunakuwa tunakosea?
No, lakini unajua kuna vitu vilijitenga automatic. Yeah, because hata hivyo Moko hatukuachia ngoma before, hata kabla sijaingia Konde Gang, lakini tulikuwa tunafanya zile projects za pamoja kama serikali kuu ya mizuka kama nini. But yeah, somehow unaweza ukawa tu reason mtu mwingine anaweza akahisi kwamba da Country bwana sasa hivi yuko na management kwamba bwana nikae naye mbali. Yaani kuna zile namna ambazo vitu vina flow vyenyewe, sio kama management inakwambia kwamba hatutaki kufanya kazi na sitaki group, sitaki nini, no.
Ukiachana hiyo bana, issue nyingine ambayo amezungumza Gaddafi kwamba kunyang'anywa gari haikumwathiri chochote kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba thamani yake ni kubwa kuliko hata hiyo ndinga ambayo alikuwa amenyang'anywa. Ameanza kuendesha magari kitambo before ajaingia Konde Gang, na sasa hivi ana gari mpya ambayo ana push mtaani, but so fresh, so cool. Anapiga story na E News kubwa kuliko.
Kipindi ambapo inakuja rasmi kwamba Country Boy ndo anaachana na Konde Gang, na hiyo Mitego aliposti akasema kwamba hizi lebo ambazo zinakuwa zina wasanii afu wakiachana wanapola magari au mali ambazo walizipata kipindi wapo nao, ziache hii tabia. Ndo kipindi ambapo Country Boy pia anatoka Konde Gang, watu wakaunganisha matukio wakahisi kama huenda Country Boy unapotoka Konde Gang lile gari ambalo uliblessiwa kama umelirudisha hivi.
Yeah, nilirudisha, lakini sioni kama inanipunguzia chochote au imeniathiri chochote, kwa sababu mimi thamani yangu naijua ni kubwa sana kuliko hata magari. Hata ukiniwekea magari 20 hapa hayana thamani yote kwangu, lakini mimi ni mtu ambaye nimemiliki magari. Yaani ukiongelea mimi nina gari tayari, nina Noah ambayo nilinunua family car ambayo mama yangu anatumia, nilinunua kwa pesa yangu mwenyewe, ipo hadi leo kama unaikumbuka, inaitwa DPM, Dar es Salaam Presidential Movement. Umeelewa bwana?
No la mwana.
Noah la wana, Noah la Country Wizzy na wana, you understand. Lakini pia unaweza kuona nimeweza kununua tena gari nyingine so fast, BMW, ambayo ni my dream car, you understand. Ni gari ambayo nimenunua tu kwa muda mfupi watu wanahisi, lakini ni hela ambayo nimekuwa nikimake kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye ana save my money long time ago. Mimi nimelelewa na mama yangu. Mama yangu amekuwa akinifundisha vitu vingi sana wakati wa ukuaji wangu. Like The way ambavyo yeye alivyokuwa ananikuza mimi katika malezi, alikuwa anafanya kazi mshahara mdogo, lakini nilikuwa nakisha najiona nakula kila siku, navaa vizuri, nasoma, kila nilichokuwa nakitaka nakipata. So hiyo hata inaniambia save hela ndogo, alafu endelea kutumia kubwa, utaelewa thamani ya matunda ya hela ndogo. So mimi ni mtu ambaye nimeanza kumake hela tangu niko shule, yani tangu niko shule nikipewa mahela yangu ya kuendea maskuli na kukalia mwezi wa 6, natia kwenye account kidogo mpaka naendelea na muziki wangu. Kwenye account yangu mimi nikikwambia ina hela ngapi huwezi kuamini. Ina more a lot of money ambayo nimeweka kwa udogo sana.
Ndo tuseme kwamba kwa ile gari lilikuwa sio miongoni mwa mikataba, that's why limerudi.
Yeah. Unajua, sidhani kama iliandikwa kwenye mkataba wangu napewa gari. Kwa hata hiki ilivyotakiwa haikuwa na shida, sikuwa na shida yoyote.